Are you telling us? Well, I celebrate Mama Gladys Wanga for being a good supporter of broad-based. That is not justification to steal from the public. They can never hide.
Bombastic side eye.
And I know where they are going to hide, Mr. Even Abdul Samad, Mr. Speaker. Even Garissa, Mr. Speaker, where 731 million was paid to ghost workers, Mr. Speaker. And I want to ask my beloved people, should these people be spotted at the gate of State House, they should be chased away, arrested promptly by the Inspector General of Police, and be marched before the House for accountability.
Sifuna, tunakuunga mkono. Najua kuna vita mingi sana hapa mbele and we are ready. We are ready to face the challenges of life because by the end of the day nobody will exit alive. Even those who are abducting us, even those who are killing us will one day die. So therefore lazima tujipange. Thank you, my super senator, Senator Edwin Sifuna, ambaye ni kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Have been blaming Inspector General for killing. But I think it is not the Inspector General. It is Ruto. Actually, it is Ruto. Because Ruto has severally congratulated the police for doing a very good job in killing Ken.
Seneta Sifuna, inaonekana unajua kabisa kiini cha tatizo nchini Kenya na unajua kansa ile iliyopo hapa Kenya na labda hata una tiba yake.
Naam. Naam. Naam.
Unataka kuwa rais wa Kenya?
Tiba ya shida za Kenya ni kuondoa uongozi mbaya ambao uko hapa. Na mimi nataka nikuambie, Mimi ni kiongozi tayari.
Sasa unataka kuwa kiongozi mzuri?
Mimi ni kiongozi kwa sababu nimechaguliwa na wananchi wa Nairobi, na ukiwa katika nafasi ambaye niko kwa sasa, kwa mfano, mimi naamini uongozi si nyadhifa. Kitu ambacho nataka wananchi waangalie ni maadili, na hatusemi kwamba sisi ati tuko wakamilifu. Unajua maandiko inasema mkamilifu ni Mungu peke yake. Hata na sisi tuna dosari zetu, lakini si tuangalie tu tafadhali watu ambao wanaweza kusema jinsi ambavyo nchi inaelekea, it is not sustainable. Lazima tuweke kikomo mambo fulani na mambo mengine tuanze kuyafanya. Na katika nchi ya watu zaidi ya milioni 50 hatuwezi kumkosa mtu ambaye anaweza kufanya kazi tofauti na yule ambaye tumemjaribu.
Kuna baadhi wanasema mtu huyo ni wewe.
Sasa waseme, lakini sisi tunataka kuona kwanza takwimu. Tunataka wale watu ambao wanasema kabla mnichoche wazee wa Kenya, sijui kama kuna translation ya Kiswahili sanifu cha kuchocha mtu. Yaani kabla mnisukume, mnidanganye, mniambie mnataka, ndio tulisema juzi tunataka kufanya census ya watu ambao wana
Sisi kama chama tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunajua mahali tunaenda. We are very clear on our mission and our vision. And people should not be cheated that ODM as a party will take any different direction from the direction we've already taken. We have taken the direction through our delegates conference national that we are in the broad-based government. We have taken the direction that our party leader will negotiate with like-minded parties, starting with UDA. We have made a decision that in the coming election, ODM will either be the government or will form part of the government. We have taken a direction that we will not be talking to tribalists. Wakabila ambao wanagawanya Kenya, hao tuwezi ongea nao. Hiyo ni direction pia tumefanya nini? Tumechukua. Wale ambao walisema wamewekea baba mitego, kama umeenda huko uko peke yako. Sina chama cha OD awacho kosoka wale. Adumo kosoka dumu.
Huyu gavana ambaye tulichagua hapa Trans Nzoia ni kama punda, punda ambaye ikifanya saa hii uio, uio, unaisikilia kule Kachibora, lakini ukienda kwa matiti hakuna maziwa. Ng'ombe inafanya moo kidogo kama ya huyu mama wetu hapa Ngesi, lakini ataanza kukamua maziwa polepole, auze maziwa, awache kupika pombe. Mimi nilichagua kiti ya useneta nikiwa na akili timamu sana, nikiwa nimesoma, na mkiniona hivi, mimi nimesoma primary, Nimesoma high school, nimesoma university kule Moi University, na nilipita mtihani yangu nikakuwa one of the best students in Moi University. Kwa hivyo nikisimama kiti ya senator, sikukuwa nakuja kubahatisha kama mwenzangu hapa ulisikia anataka kufanya kazi ingine. Mimi nilikuwa nakuja kiti nikijua kazi ya senator ni nini. Nilikuwa nakuja hii kiti nikijua hii kiti haina mgao yoyote. Kiti yangu ya Senate ni kiti ambaye ni kiti lazima uweke governor mark time, ukuwe mtu ambaye unaweza kung'ang'ana pesa ikuje Trans Nzoia, kama ni kidogo sukuma iongezeke. Lakini makosa yetu ni tulimchagua governor ambaye tukimfikishia pesa anaweka kwa tumbo yake na anapiga mdomo mingi sana, lakini hakuna kazi. Huyu gavana ambaye tulichagua hapa Trans Nzoia ni kama punda, punda ambaye ikifanya saa hii uio, uio, unaisikilia kule Kachibora, lakini ukienda kwa matiti hakuna maziwa. Ng'ombe inafanya moo kidogo kama ya huyu mama wetu hapa Ngesi, lakini ataanza kukamua maziwa polepole, auze maziwa, awache kupika pombe. Kazi ya gavana haitaki mtu wa kelele mingi, inataka mchapa kazi. Kazi yangu ya seneta ni kazi ambayo haihitaji seneta ambaye atanunuliwa. Nimeona wengi wanakuja wanaomba kiti ya seneta, lakini wengine wanasema mimi Gavana George Natembeya akiniambia right, mimi naenda right, akiniambia left, mimi naenda left, akiniambia jump, mimi nasema how high. Huyo ni mtu anajua kazi ya seneta kweli ama amepotea akili? Kazi ya seneta lazima uweke governor on check, afanyie watu kazi. Kazi ya seneta ni kama hii kelele unaona nikipiga sana, mpaka gavana akiamuka asubuhi, kazi yake ni Senator Allan Chesang. Akiamuka asubuhi hana ajenda, badala aende aambie watu wamepea hao mbegu, mbolea itakuja siku gani, kazi yake ni kuongelea Allan Chesang. Mimi nataka nikwambie Gavana George Natembeya, wewe hata umetuita maumbwa ya William Ruto, mimi sikatai, mimi nazidi kukua umbwa ya Ruto, lakini makosa ni uniite umbwa yako, hiyo naye hapana. Kazi yangu nitahakikisha lazima ufanyie hawa watu kazi. Mimi nikiona wewe umeweka majeneza kwa bajeti yako na umenyima watu madawa kwa hospitali, kazi yangu lazima nipige kelele, mambo ya majeneza itoke kwa budget, lakini tuweke madawa kwa. Umetoa pesa mingi ya kuletea hawa wamama pesa, umeita Nawiri Fund, lakini nikikuja kila mahali, tumeenda ward karibu 20, tunauliza wamama wetu wale wako na magroups kama wamepata pesa ya Nawiri Fund. Hakuna hata mmoja tunasikia tulipewa pesa ya Nawiri Fund, na milioni 500 imetolewa ati inaenda kwa wamama. Mimi nauliza nyinyi wamama wa Suwerwa, vile mnalia hapa mko na shida, kwani nyinyi hamuna magroup hapa Suwerwa? Mko nayo? Na pesa ya Nawiri mmepata hamjapata? Kazi yangu ndio hiyo. Kama pesa imepotelea hapa katikati kabla ifikie wamama, lazima nifuatilie hiyo pesa imeenda wapi. Kama gavana uko na magrupu ya wamama kwa tumbo yako, utatuambua, tutapasua hiyo tumbo yako, tutoe hiyo pesa, tuletee hawa mama. Na hiyo ndio kazi yangu. Na mimi hamunitishi, hata museme vitu ngapi, hata mtoe matusi ngapi, mimi kama Allan Chesang, I can never disappoint, ama siwezi uza hawa watu ambayo walinichagua wakaniweka kwa ofisi. Hiyo mambo ukuje kama uko na seneta yako. Sisi tuko na timu yetu, na nyinyi mnaona ile timu iko hapa leo. Mumeona ni kabila moja? Mumeona ni kabila moja kweli? Si mumeona Manstopa? Si mumeona Werunga? Mumeona Bazu? Tuko na timu ya kabila zote. Vile hii Kenya ni kabila ndogo, Kenya ni Kenya ndogo. Iko na Kitale ni, Trans Nzoia ni Kenya ndogo.
Hata waongee aje, hata waseme nini, sisi ni team Sifuna na tuko ready kusupport Sifuna. Sifuna si ati ni yeye ndiye ametaka kukuwa president ama ati ni yeye anaforce, ni sisi wananchi ndio tunataka Sifuna. Hiyo ni kitu mnafaa muelewe. Kwa hivyo mwache kuuliza Sifuna hizo maswali, sawa? Si ati ni Sifuna ndiye anataka kukuwa president, ni sisi raia wananchi wa Kenya ndio tunataka Sifuna akuwe president wetu. So ni sisi ndio tunaweka Sifuna hapo hivyo juu, si ati ni yeye amejipeleka hivyo, mjue hivyo. Na ni Sifuna for president kama kawa kama dawa, ndio vile inafaa. Yeah.